Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servants, the prophets. On Sunday, 27th December 2020, during Sunday service, man of God Prophet Sanga gave a prophetic word concerning Kenya, and this is what he said.
I think all of us, we know our neighbor, Kenya.
Nafikiri wote tunafahamu taifa letu jirani Kenya.
I was praying, God is still speaking
Kwa hiyo nilikuwa naomba na Mungu alikuwa anaendelea kusema kwa habari ya nchi ya Kenya.
about Kenya. He said,
Akasema
the people of Kenya,
watu wa Kenya
they must allow God
lazima wamruhusu Mungu
to choose a president for them.
kuchagua rais kwa ajili yao.
The people of Kenya,
Watu wa Kenya
they must allow God.
lazima wamruhusu Mungu,
They should not use their own ability.
wasitumie uwezo wao wenyewe,
They must be more in prayer.
lazima wawe zaidi katika maombi, la sivyo,
Otherwise, Kenya cannot be the best Kenya.
Kenya haiwezi kuwa Kenya iliyo bora.
He said,
Akasema
tell my people Kenya,
waambie watu wangu Kenya,
they must allow me
lazima waniruhusu mimi
to choose a president for them.
kuchagua rais kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao.
For them. For them. For them.
And a personal message to William Ruto. And this is what he said.
Another message, the same concerning Kenya.
Ujumbe mwingine kuhusiana na nchi hiyo hiyo ya Kenya,
I saw the name of one of the leader named Ruto.
niliona jina la kiongozi mmoja, jina lake anaitwa Ruto.
I heard the message from the Lord.
Nikasikia ujumbe kutoka kwa Bwana, akasema,
He said, Ruto, don't use your own energy.
Ruto, usitumie nguvu yako mwenyewe,
Allow me to take control.
niruhusu niweze kutawala.
Ruto, don't use your own energy.
Ruto, usitumie nguvu yako mwenyewe, niruhusu mimi Mungu mwenye uweza niweze kutawala kwa ajili ya taifa langu.
Allow me, God Almighty, to take control for my nation. Ruto, don't use your own energy.
Ruto, usitumie nguvu yako mwenyewe, niruhusu mimi Mungu mwenye uwezo niweze kutawala
Allow God Almighty to take control for my nation.
kwa ajili ya taifa langu.
God said,
Mungu akasema
Kenya will be a best Kenya
Kenya litakuwa taifa Kenya bora la Kenya
if God will take control.
kama Mungu atachukua nafasi.
God said, Kenya will be a best Kenya.
Mungu akasema Kenya litakuwa taifa bora la Kenya,
I mean the next best Kenya
namaanisha Kenya iliyo bora inayokuja
if they allow God to take control.
kama watamruhusu Mungu kuchukua nafasi.
This is a message that God gives me.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa,
And I believe God to deliver this message.
na naamini Mungu kuachilia ujumbe.
He loved the nation Kenya.
Analipenda taifa la Kenya,
He loved the leader of Kenya.
anawapenda viongozi wa Kenya
And he loved the people of Kenya.
na anawapenda watu wa Kenya.
On Monday, 15th August 2022, Kenya Electoral Committee announced William Ruto, the President of Kenya, as the word of prophecy said.
So Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. In accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 Of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate. Not been stamped, eh? I will stamp it. Okay.
Let's start with news from Kenya. After nearly a week-long vote count, Kenya's Electoral Commission chief has now declared Deputy President William Ruto as the winner of the presidential polls.
Ruto William Samoei has been duly elected as the president.
You know, one thing.
Unajua kitu kimoja
Among the things that God he loved,
katika vitu ambavyo Mungu anavipenda, amani.
peace. Peace.
Amani.
Meaning God hates confusion.
Kwa Mungu anachukia machafuko.
I don't know what's coming,
Sijui nini kinachokuja,
but the Lord is said,
lakini Bwana akasema
the best Kenya is coming,
Kenya iliyo bora inakuja,
but if they will allow God Almighty to take control.
lakini kama watamruhusu Mungu mwenye uweza kuchukua nafasi.
He said, the best Kenya is coming
Akasema Kenya iliyo bora inakuja
if they will allow God Almighty, the creator of the university, the ruler of the world,
kama watamruhusu Mungu mwenye uweza, muumbaji wa ulimwengu, mtawala wa dunia, aweze kuchukua nafasi.
to take control.
When God speaks, the wise listen. This proves the voice of God is in our midst.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.